Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unasema kuinuliwa kupitia adui zako. Kuinuliwa kupitia adui zako au kuinuliwa kupitia adui zetu. Na Roho Mtakatifu akakuhudumie, mafundisho yakafanyike msaada kwako, yakafanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mara nyingi Mungu hutumia adui zetu kutimiza kusudi lake juu ya maisha yetu. Mara nyingi, mara nyingi, na mara nyingi hutumia maadui zetu kutuinua. Mara nyingi Mungu hutumia maadui zetu kutuinua au kutufikisha kule ambako ametuandalia. Na kwa bahati mbaya maadui huwa hawajui, huwa wanafikiri kwamba wanatukomesha, huwa wanafikiri kwamba wanatukomesha, kumbe ndio wanatumika kama daraja kutuinua. Kumbuka tunajifunza kichwa ujumbe unasema kuinuliwa kupitia adui zetu, kuinuliwa kupitia adui zetu. Mara nyingi Mungu hutumia adui zetu kutimiza kusudi lake juu ya maisha yetu. Mara nyingi Mungu hutumia maadui kutuinua au kutufikisha kule ambako ametuandalia. Na kwa bahati mbaya maadui huwa wanafikiri wanatukomesha, huwa wanafikiri kwamba wanatukomesha, kumbe wanatumika kama daraja kutuinua, kama daraja kutuinua. Ndugu zake Yusufu walitumika kama daraja kumfikisha Yusufu kwenye mafanikio makubwa. Walitumika kama daraja. Walimuuza Yusufu kwa Ishmael. Baadaye Yusufu akafika kwa Potifa. Baadaye kwa Potifa, mke wa Potifa naye akatumika kama daraja kuelekea kumsogeza Yusufu kwenye mafanikio yake. Na kutoka gerezani Yusufu akawa waziri mkuu. Akawa waziri mkuu. Kwa ndugu za Yusufu walitumika kama daraja kumfikisha Yusufu kwenye mafanikio makubwa. Mke wa Potifa pia alitumika kama daraja kumfikisha Yusufu kwenye mafanikio yake, kwenye hatima yake. Kwa kuna wakati ambapo Mungu huwa anatumia watu ambao kwa jinsi ya kibinadamu wanaonekana kama ni wabaya, lakini kumbe wanatumika, Mungu anawatumia kutupeleka kule ambako Mungu anakusudia tufike. Anakusudia tufike. Anakusudia tufike. Tunaposoma kwenye Mwanzo 50, 20 mpaka 21, Yusufu anawaambia ndugu zake, wakati ndugu zake walipolia, wakati baba yao Yakobo alipokufa, wale ndugu zake walifikiri kwamba Yusufu atawatesa. Na ndipo Yusufu alipofungua kinywa chao na kuambia, Mwanzo 50, 20 mpaka 21. Mwanzo 50, 20 mpaka 21. Nanyi kweli mlikusudia mabaya, bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo sasa. Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu. Akawafariji kwa kusema nao vizuri. Kwa ni kweli kabisa Yusufu anakiri wazi kwenye Mwanzo hiyo 50, 20 mpaka 21. 50, 20 mpaka 21. Anakiri wazi kwamba kweli walikusudia mabaya. Kwa ndugu zake Yusufu ni kweli walikusudia mabaya juu ya Yusufu, lakini Mungu alikuwa amekusudia mazuri, alikuwa amekusudia mazuri kupitia mabaya ambayo walikuwa wamepanga. Kwa Mungu aliwatumia ndugu zake Yusufu kumpeleka Yusufu kwenye hatima yake, kumpeleka Yusufu kwenye waziri mkuu, na akaenda kule kuandaa mazingira kwa ajili ya hao hao maadui zao, hao hao maadui zao, hao hao maadui zao. Mke wa Potifa pia alitumika kama daraja kumsogeza Yusufu kwenye hatima yake. Hamani pia alikuwa sababu ya Mordekai kuinuliwa, sababu ya Mordekai kuinuliwa. Maana tunaposoma kwenye Esta 9, Esta 9:4, anasema maana Mordekai alikuwa mkuu nyumbani kwa mfalme na sifa yake ilivuma katika majimbo yote. Maana Mordekai alikuwa mkuu. Kumbuka kwamba Mordekai alichukiwa sana na Haman, na Haman alikuwa amekusudia kumwangamiza Mordekai, lakini badala ya kumwangamiza Mordekai alizidi kuinuliwa zaidi, akawa nafasi ya pili kutoka kwa mfalme, kutoka kwa mfalme. Maandiko yanasema kwamba sifa yake ilivuma katika majimbo yote, majimbo yote. Nani aliyepelekea Mordekai kuwa mkuu katika nyumba ya mfalme, kuwa mkuu?
Nyumbani kwa mfalme ni adui Haman aliyekusudia mabaya juu ya Mordekai, lakini badala ya mabaya ambayo Haman alikuwa amekupanga juu ya Mordekai, ilipelekea Mordekai kuinuliwa zaidi tu, kuinuliwa kupitia maadui zetu, kuinuliwa kupitia maadui zetu. Na unaposoma pia kwenye Esta 10:3 anasema kwa maana Mordekai Myahudi akawa wa pili wake mfalme Ahasuero na wa Ahasuero na mkuu wa Wayahudi. Kwa kupitia Haman ambaye alikuwa ni adui wa Mordekai, Mordekai aliinuliwa akawa Mordekai akawa wa pili wake mfalme. Baada ya mfalme aliyekuwa anafuata katika ukuu, baada ya mfalme Ahasuero aliyekuwa anafuata katika ukuu alikuwa ni Mordekai. Nini kilichopelekea yeye Mordekai kuinuliwa hivyo? Ni adui wake Haman. Adui Haman alikuwa sababu ya Mordekai kuinuliwa kwenye nafasi za juu za uongozi, nafasi za juu za uongozi, nafasi za juu za uongozi, nafasi za juu za uongozi. Na ndio maana kwenye Zaburi 31 inasema kwamba E Bwana, nitakutukuza kwa maana umeniinua, wala kuwafurahisha maadui zangu. Mungu hawezi kuwafurahisha maadui zako. Maadui zako watafanyika kama daraja la wewe kuinuliwa zaidi, la wewe kufanikiwa zaidi. Cha msingi kaa katika uwepo wa Mungu. Cha msingi kaa katika uwepo wa Mungu. Ishi maisha matakatifu, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Maandiko yanasema kwenye Isaya 54:17 ya kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Adui zako watafanyika sababu, watakuwa sababu ya wewe kuinuliwa zaidi. Adui zako watakuwa sababu ya wewe kufanikiwa zaidi, kufanikiwa zaidi. Tukichukulia tu mfano tu wa kawaida, kuna watu ambao wamejenga nyumba zao kwa sababu ya maadui zao, maadui zao waliosema vibaya, walionena vibaya, na hiyo ikapelekea wao kuchukua hatua ya kwenda kujenga nyumba, ya kwenda kujenga nyumba. Kwa tunainuliwa, kuinuliwa kupitia maadui zetu. Na ndio maana Yesu, inawezekana ndio maana Yesu akasema kwamba adui yako muombee, adui yako muombee, adui yako muombee, adui yako muombee. Tunaposoma kwenye Mathayo 5:44 kwamba adui yako muombee, adui yako muombee. Lakini pia tunaposoma kwenye Esta 8:2 inasema basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Haman akampa Mordekai, naye Esta akamweka Mordekai juu ya mlango wake Haman. Kwa Haman alikuwa sababu ya Mordekai kuinuliwa. Ndugu zake Yusufu ambao walimchukia walikuwa sababu ya Yusufu kufika kwa haraka kwenye nafasi ya waziri mkuu. Mke wa Potifa ambaye alimsingizia Yusufu alifanyika kwa sababu, alispeed up, alifanyika sababu ya Yusufu kufika kwenye nafasi ya waziri mkuu. Ndugu, kuinuliwa kupitia maadui. Na Roho Mtakatifu akusaidie. Haijalishi una maadui kiasi gani, haijalishi watu wanaokuzunguka ni watu wa namna gani, unachotakiwa kujua, maadui wanaweza kutumika kama daraja la wewe kufanikiwa, kama daraja la wewe kufikia hatima yako, hatima yako. Neema ya kusimama katika imani unapoona maadui wanapoinuka kinyume chako, na iwe juu yako katika jina la Yesu, na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Roho Mtakatifu, Mungu akubariki kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka kwamba kama mfundisho unabarikiwa na mafundisho haya, unaweza ukashare, unaweza ukashirikisha watu wengine mafundisho haya, unaweza ukashirikisha watu wengine mafundisho haya. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen.